Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari baada ya kurudi kutokea China.
China toka kutangaza wali maharage.
Tumekuja kumfuata hapa tuzungumze naye mawili matatu.
Unajua maisha ana mwenyewe siku zote nakwambieni. Binadamu wengi mnakuwa mnadharau, afu wambea, wanafiki, wanafiki mara, yani wanafiki tena.
Na wanafiki wako wengi.
Afu unaponafikia kwa mtu ndo unazidi kunionyeshea njia na ule mtu anakushangaa. Kwa nini unamchukia huyu mtu? Mimi unikuti kokote kwenye shughuli ya mtu yoyote, maisha yangu nauza magari na hangaika hangaika barabarani. Oh, si uchukuliwe na makampuni ya nani? Kuna makampuni siku hizi. Siku hizi kuna eka eka, tunaona mtu kaamua. Yaani ndo kakuonyesheni maisha kama hela ina thamani afu hakuna sofa. Asofa kafaa wema akiba ukihitajika utaitwa. Mtu kanichukua kwenda kutangaza wali maharage, Canton Fair. Kwenda na kurudi nauli milioni 3 na laki 5, milioni 7 hiyo. Bado malipo, bado hoteli, bado kumtafuta. Mimi binadamu sina mapungufu. Sio unanielewa?
Wali maharage tu.
Kwa hiyo tuheshimiane.
Wali maharage wamekutoa Tanzania wamekupeleka China.
China.
Usiniambie.
Si wenyewe sasa makampuni yenu ya unafiki, umepewa milioni 4, tangaza miezi 6 sijui nini. Milioni 20 na sina mkataba. Nimekaa siku 5 nimerudi. Na sina shobo na kampuni ya mtu.
Wewe Dotto, safari ya China ilikuwaje Dotto?
Kama kawaida tu.
Siku 5.
Siku 5 tu, riski mafungu 7. Mimi mwenyewe sijaamini mtu anifuata DM. Bwana uko wapi we mzee? Maana sasa hivi naitwa babu. We babu uko wapi? Nikamwambia nipo tu ofisini kwangu juu ya Mwembe. Sasa hivi naingia hela, taja akaunti namba yako, visa yako, tuma pasipoti, Alhamisi ijayo unatakiwa uondoke. Wapi? Unaenda China kubeba boksi au unaenda kufanya nini?
Usiniambie.
Wewe utajua uko kama kubeba boksi au kwenda kufanya nini? Kweli kufika pale andika msaada. Msaada eti nini? Eti andika eti nani? Kusaini mkataba eti msaada. Mkataba.
Hadi unachapia kwa vitu vizuri.
Mkataba wa nini ndo niangalie na hapa wali maharage kwenda kutangaza mchele watu wale. Ubwabwa, kisamvu, pilipili hoho, mchicha, ndizi mzuzu.
Usiniambie. Kwa maana ulienda kuitangazia hoteli.
Hoteli tu ya mtu ni mtu wa kawaida tu, ambapo angeenda tu Fudenge ingekuwa maneno kashfa nyingi duniani. Lakini Mungu kawaonyesha, we tangaza duka la nini, tangaza sio duka la tajiri gani mjini, sijui ufanya nini, sijui tangaza ofisi ya nini, lakini riziki iko pale pale.
Riziki mantasha wenyewe wanasema.
Riziki mantasha, riziki mafungu 7. Waislamu wanakuambia unajua riziki na maneno mengi, riziki mashashal, riziki mnikubaraka, riziki mnikufili, riziki mnikumanyati, riziki mnikumanyati, hivyo zote riziki hizo za Waislamu.
Zote hizo za Waislamu. Dotto, natamani tulizungumzie hili kwanza. Tumepata msiba. Tuanzie hapa kwenye msiba afu tutaenda.
Dada yetu kaumia, kateseka sana, wote tumeumia. Mpaka Mheshimiwa Rais kamchangia, kaenda huko sema alompenda kamchukua Mwenyezi Mungu, basi jala jalali ina lillahi.
Inna ilaihi rajiun. Dotto, ulipata nafasi ya kumuonaona kidogo kipindi cha uhai wake?
Nisitaki kuongea maneno mengi, mimi mtu mzima.
Ni kweli.
Tunavyomuona anapostiwa mitandaoni na sisi tunamuona tunampa pole. Ndio hivyo tu. Umri hutakiwi kuongopa.
Hata kuzungumza naye haukuwahi.
Siwe sijai kuzungumza naye. Kwani niongope mdogo wangu bwana? Sijai kuzungumza naye.
Kweli.
Mimi mkubwa.
Ila ameteseka sana.
Kateseka dada yetu, wote tumeumia. Kwa sababu nasikia ndo kamaliza kutibiwa kapona ndo ghafla.
Yeah.
Kwa hiyo tumeumia. Ni mtu wetu kama wewe binadamu, ujue binadamu mtu si nyawe.
Ni jambo la
Afu hakuna mwenye kasoro, hakuna mbaya. Wote tunapendwa na Mwenyezi Mungu.
sasa.
Basi tunamwombea kila laheri, Mungu amweke pema peponi.
Amina. Ndio jambo la mwisho ambalo tunatakiwa tuzungumze.
Waandishi wa habari, unajua nimerudi China nina afya, mafuta joto mnanichosha.
Dotto, subiri kwanza. Na kuona una sweat. Dotto, subiri kwanza.
Joto sana. Ngoja nitoe leso kwenye gari, joto mnanichosha.
Dotto jamani nyi.
Nimerudi China nina afya.
Naombeni nimfuate Dotto karudi China.
Sawa. Kwa hiyo mnaniweka joto, ngoja niangalie leso. Leso
Dotto, hii ndo gari mpya ulokuja.
ndio gari yangu ile ile ya kila siku, si unajua
Hii sio ile bwana Dotto.
ndio ile ile ya kila siku.
Hii nyingine bwana.
Wadogo zangu, gari yangu ndio ile, mimi sifeki maisha. Gari yangu ile ile.
Hii nyingine bwana.
Ndio ile ile bwana, nimeenda nimeipaki.
Sio ile ambayo mimi naijua.
Watu Fudenke ndo wanaongopeaga. Hii nyingine, gari yangu ile Autolenda ya polini.
Ya?
Ya polini hiyo ina foil driver hiyo wenyewe mnaita foil driver wasomi.
Usiniambie Dotto, sogea kwa hapa kidogo. Rudi hapa. Dotto, sasa wewe uko kwenye ndoa. Tumeona ndugu yako Haji juzi kaachwa na mwanamke.
Jamani, hayo mambo hemu si ya kuyazungumzia waandishi wana habari. Maana wana habari mnapendaga hivi vitu yani. Vitu vishatokea, ina lillahi ina la juni.
Wa inna ilaihi rajiun, sio inna rajuni.
Kinachoriski akiliki, basi maneno ya nini tunamtendi mtu kila siku? Jamani, waandishi wa habari, mimi nikiwa kama ndo nilikuwa msimamizi kwa kakaangu, hivyo vitu si tushanyosha mikono juu, tumekubali, hatutaki tena maneno na mtu.
Lakini kweli nashukuru kumbe umejijua kama wewe ulikuwa msimamizi.
Mimi ndo nilikuwa msimamizi na msemaji wa lile swala. Tuna kila kitu.
Mpaka ndoa imetimia.
Kwa hiyo tunashukuru, tunamuonyesha Mwenyezi Mungu mikono juu, amina. Basi hatutaki kuongea sana, si watu wazima.
Nisubiri kwanza Dotto. Kuna watu wanasema kaka Haji alikurupuka kwenye kuoa.
Samani bwana, hivi vitu ujue mimi siwezi kuvizungumzia vyovyote nikiwa kama nilikuwa msimamizi.
Dotto, hizi ni mic.
Mimi nilikuwa msimamizi wa lile jambo.
Nisamee kama nimeigusa.
Ulikuwa unajisukuma, yani hutaki kuongea kwenye mic.
Mimi vitu vizito ananiuliza yule kakangu mkubwa. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri, Mungu amnyoshe njia penye giza ampe weupe. Kila laheri tutapata mwingine, maisha yanaendelea.
Lakini wewe ulikuwa unaipenda ndoa yao.
Kwa nini usipende ndoa ya watu kwa watu? Si ndo maisha mema duniani? Kwa hiyo Mungu hajataka, huwezi kuongea sana. Mwenyezi Mungu hajataka. Anachotaka Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, unakiona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajakitaka kile kitu.
Kwa maana kilicho
Kwa sababu labda nikwambie, Mungu angekuwa akipenda hata ugomvi hautokei. Lakini Mungu kama hajakitaka, utaona madude madude mengi.
maugomvi kila siku.
Madude madude tu, madude mimi sitaki ugomvi madude madude sababu ni mkubwa. Kwa hiyo ujue Mungu hapendi. Lakini Mungu akipenda, wewe kwani wewe mwenzio mnagombana? Si anachoma miogo pale feli, mnagombana?
Yupi huyo unayemzungumzia mwenye kuchoma miogo?
Ndio nakwambia mnagombana na hana chochote amgombani. Kwa hiyo Mungu kapenda. Kwa hiyo yule Mungu hajapenda.
So, subiri kwanza Dotto, subiri kwanza kabla hatujafika mbali. Dotto, kwa maana Mungu hakupenda ndoa ya Zailisa na
Ni vitu vya kuda vya Mwenyezi Mungu. Sasa utasema mchawi, mchawi nani? Basi mchawi wewe ndio umeharibu ndoa. Wewe ndio mwanga.
wanasema Dula Makabila.
Wewe ndio mimi sitaki bwana.
Dula Makabila kafanya jambo.
Okay, Dotto, zile kauli ambazo ulikuwa unaziandika kwenye Instagram page yako ukiwa unaposti ukiwa uko studio mkiwa wewe Nandy, Zailisa na Haji Manara. Kwa nini ulikuwa unaandika vile?
Na alicheza kabisa.
Yaani watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unaandika vile asiyefaa kafaa, sijui mfadhili mbuzi, yani yale maneno yako makalani watu wanajiuliza kwa nini Dotto unaandika hivi? Lakini sio kwamba ulikuwa unaandika kwa kifupi tu. Hebu tuambie kwa nini ulikuwa unaandika vile?
Ngoja nikwambie, ngoja mimi ujue mkubwa na mimi ni Mswahili.
Ndio watu wanataka, Watanzania wanataka kujua.
Nimekulia Bagamoyo, kwa hiyo lazima niwe na maneno ya kimesali. Na maneno yangu yanakuaga ya kweli hayaanguki. Wewe naambiaga ukihitajika utaitwa mtu senyau na kweli naenda China kutangaza ubwabwa. Kuna mtu akipelekwa China tu kwenda kuchukua mzigo, dunia nzima inajua anajishaua. Kwa hiyo mimi nimewazalilisha na kuonyesha kama maisha hayana mwenyewe.
Matangazo kama
Wewe utapelekwa kwenda kuchukua sio vitu gani vya mabilioni, mimi nimeenda kutangaza ubwabwa. Kwa hiyo usiwatishe watu dunia kimaisha.
ubwabwa tu na maharage.
Mkiwaga mmekaa wasanii wenu wa Bongo Movie wa Mbeya sio kina Eliudi nani au sio kina Ngaru wajinga kabisa.
Hadi Eliudi kawaambia sasa hivi.
Dotto, unavyosema kwamba wewe umekulia Bagamoyo. Yaani kwa nini Bagamoyo? Kwa sababu wengi wanasema kwamba ni mwenyeji wa Kinondoni, umezaliwa Kinondoni, familia yako iko Kinondoni na ukipita Kinondoni.
Wangu nilikozaliwa na Kinondoni ndo mzee wangu aliwahi kipindi yako mapoli chini kule makaburini. Tukajenga vibanda vyetu, maisha yanaendelea, ndo tumeachiwa vya ulisi na ndo nipo navyo nyumbani.
Kwa mara yako mwisho kwenda Bagamoyo ilikuwa ni lini?
Naenda kila siku, niambia malango ya mwisho kati na viwanja, na maboti, na miembe, na mishamba,
Dotto,
Boti?
na maboti ya uvuvi.
Boti za namna gani?
Mzee wangu ana maboti ya uvuvi kibao, hizi fiber tunazo kama 10. Mimi si mkubwa sasa niziposti fiber.
Ina maana Dotto wewe ni wakishua.
Sasa wewe uposti fiber wakati mtu anaposti bahari, nyumba yake iko baharini, ya nini?
Dotto, subiri kwanza kabla ya huko kote anakokupeleka ndugu yako Brai, nataka tuzungumzie hili baada ya ndugu yako kuachwa. Nini hasa unaweza ukamshauri?
Jamani, hajaachwa mtu, watu wameachana. Kuachwa unajua bwana.
Ameachwa. Si mwanamke ndo alikuwa anadai talaka?
Nani bwana? Nani?
Mwanamke ndo alikuwa anadai talaka.
Watu wameachana. Nani?
Mwanamke alikuwa anadai talaka.
Watu wameachana, hakuna mtu aloachwa.
Sawa, wameachana.
Rekebisheni kauli wanahabari. Watu wameachana, hakuna aloachwa.
Sawa, wameachana. Nini
Kila mtu hamtaki mwenzie. Sasa utasemaje mtu kaachwa?
Dotto, nini
Mzee wangu hamtaki na yule kajifanya ashangedele wenu hataki. Si basi?
watu wanasema mzee wako kakosea kuoa mtoto wa
Ananyima watu vyakula.
Bana, hakuna anaokosea, maisha baadaye yanabadilika.
2000.
Hata wewe yule mwenzio.
Inatakiwa atafute mtu mzima mwenzie.
Basi nenda wewe mtu mzima.
Mimi mtu mzima nimeutolea wapi na mimi si 50 50 yule.
Kwani mzee wangu mtu mzima sasa wewe unamuona mkubwa? 50 wakubwa, 50 maisha kawaida watu.
Sasa kama
Sasa mimi bwana 45, mimi mkubwa.
sasa wewe si unaona Dotto umeenda kuoa mtu mzima mwenzio, hujaoa mtoto wa 2000. Unafikiri ungeoa mtoto wa 2000 ingekuwaje?
Kunyima watu vyakula pia. Na hiyo kunyima watu vyakula
Dotto na uchoyo kweli yu.
Hemu mwacheni mzee wangu ale good time, sawa? Mzee atapata mwingine jiko ataingiza ndani. Habari ndio hiyo.
Atapata wengine?
Ataingiza ndani, habari ndio hiyo.
watoto wananyimwa vyakula Dotto.
Watoto walikuwa na wanyima vyakula.
Nani bwana, labda mko mnanyimanyia, acheni uongo unafiki.
Si ndio kasema hivyo ndugu yako?
Bwana hemu niacheni wanahabari bwana, mimi sitaki hayo mambo.
Ndugu yako ndo kasema hivyo.
Wewe ushawahi kunywa chakula na mzazi wako?
Hapana.
Sasa sogea huko bwana.
Dotto ananisukuma mpaka kwenye gari yake. Dotto subiri.
Sana.
Tuwagombani.
Bwana, mzee wangu ndo bingwa na mzee wangu hana shida na mtu. Na mzee anaendelea kutrend. Unajua kwanza mzee, ngoja nikwambie.
Lakini kweli wa kumwambia mwenzie hakuwa na nida wala kitambulisho cha kupiga kura.
Bana nani bwana? Mzee ndo kamtakatisha, kampeleka Maulaya, kampeleka wapi, kamtakatisha makampuni kibao, kampa usajili. Sasa
Kwa maana hiyo kweli hakuwa na nida.
vitu vyote sasa mtu anakaa Mbagala Kiziwani, Kiburugo, utakuwa na vitu vya kimaisha, utakuwa na vitu vya kibinadamu. Serikali za mitaa ziko hatua 10 na nyumba unaokaa. Ongeeni vitu vya ukweli bwana.
Dotto.
Lakini Dotto,
Mzee yani ngoja nikwambie, mzee yule ndo kambrandi. Mzee ndo kamuonyesha maisha ya kizungu. Mzee ndo kamuonyesha maisha ya kidunia, ya kistar.
Ya
Sio, umenielewa? Hakuna mtu anaweza kapewa maisha kama yale yule binti. Hakuna, hata huyo atamchukua sasa hivi hawezi kumpa maisha kama yale. Ni uongo. Mzee unajua anatumia hela nyingi akiwa na mtu.
kwa maana
Nadhani mnamuelewa. Mzee anaga jambo dogo.
Lakini mwenyewe
Mzee akiwa kwenye mahusiano yuko lazi ale auze nyumba, ale nusu nyumba yote kwenye starehe ili mtoto atulie.
Doto
Sasa yule kashindwa kutulia. Sasa mtu anakambagala atatulia?
Zailisa akasema hajawahi kuhudumiwa hata 100 na
Muongo bwana, na zile nguo alikuwa anavaa zinaokotwa. Leo ndo anakuja muongo.
zile nguo zilikuwa zinatoka kwenye mabrandi.
Mbona alishindwa kusema? Wewe sema nini? Ngoja sema nini?
Sikasema juzi.
Nyie wana habari wakubwa. Hivi unavyojua mzee anaweza akachukua nguo akakopa. Mzee anaweza akakopa nguo. Kama kampeleka Ulaya nchi tofauti, nchi kama 15 na kila nchi nauli yake unajua. Hotelini ile bata unajua. Leo aje kukopa nguo. Acheni ujinga bwana.
Aya.
Sema jambo lishatokea, tushukuru Mungu basi, tusiongee sana. Yeye yeah, aende na maisha yake na sisi tuko na maisha yetu. Maisha yanaendelea, jump jump no position.
Kwa hiyo ina maana Zailisa alikuwa anamsingizia kwamba hajawahi kumnunulia nguo hata siku moja.
Eh bwana, mimi sitaki maneno bwana.
Hautaki?
Sitaki maneno. Mimi ni mzee anaendelea na maisha yake, hana shida na mtu. Akitokea mwingine tunaoa.
Akitaka.
Doto, watu wanasema kwa the way ambapo ile ndoa ulivyokuwa ukisema kwamba ni mfano na ndoa bora, afu imekuja kutokea aliyotokea, ndio watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unatia nia na kuonyesha kwamba ile ni mfano wa ndoa bora. Maana ulikuwa unapaza sauti sana Doto kwamba hii ndio mfano wa ndoa bora, watu wawe kama hawa, watu wapendane kama hawa, afu leo hii mambo ni hayo Doto. Ndio maana watu wanajiuliza kwa nini ulikuwa unasema vile.
Unajiuliza vipi dunia ndio maana ikaitwa dunia. Hayo mambo ya kidunia. Unaongea kwa mambo ya kidunia. Huyu kasoma kweli. Hayo mambo ya kidunia mdogo wangu. Uone mtu serikalini anapandishwa cheo kesho unaambiwa arudi huku nyuma. Mambo ya kidunia sasa utashangaa ndoa. Ndoa kama vile ofisi ujue. Yaani ndoa kama umeajiriwa na mtu. Ukizingua una bwana rudi chini. Acha kazi. Kwa hiyo mzee kaona anazingua kamfukuza kazi. Mimi sisemi ndoa, tulikuwa tumemwajiri ujue yule. Kwa hiyo mimi mambo ya ndoa siyajui. Mzee kamfukuza kazi. Kaona hajui kazi.
Kwa hiyo mmemfukuza sasa hivi.
Tumemfukuza kazi. Unajua tulimuona tukamwajiri. Na mikataba kibao na mzee ndo alikuwa meneja. Sasa yule si anakufa njaa wiki tu, ana yule wiki tu anakufa njaa au vielele kwa sababu yuko wa moto.
Hamna, tayari kashapata mkataba mwingine sasa hivi.
Eh bwana, mpeni miezi mitatu tu.
Tumpe Doto, baada ya miezi mitatu tuje kukufuata kukuuliza.
Mpeni miezi mitatu tu. Njoeni mpeni miezi mitatu, unamjua mzee. Mzee ana jini Maimuna, ana jini Makata na Shakizi. Wewe unamjua mzee, unamsikia.
Usiniambie. Kwa hiyo tumpe miezi mitatu turudi tena.
Manara huyo. Mpeni miezi mitatu. Mzee wangu achezewi wewe. Mzee achezewi. Haji Manara International, bingwa la misimu yote.
Sawa bwana.
Mzee wa kuchangamsha mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa,
Mzee wa kuweka mkoa sawa.
Doto la mwisho.